Baada tu ya Uhuru Kenyatta katika mazishi moja kuweza kujitokeza tu kuweza kuweka health status ya kwake kwa Wakenya. Kumbuke tu ni kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wamekuwa wakispeculate pale katika mitandao za kijamii kuhusiana tu na afya aliyekuwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ilikuwa inasemekana tu ya kwamba yuko na saratani, na ni kitu ambacho pia aliweza kudhibitisha tu hivi majuzi akiwa katika mazishi moja ya rafiki wa kwake, kitu ambacho pia aliweza kusema tu ya kwamba pia yeye huenda tu labda ana battle the same ugonjwa ambao pia rafiki yake aliweza kufariki nayo, ambao pia ni kansa, kwa sababu kansa imekuwa ugonjwa ambao pia inawasumbua watu wengi tu zaidi hapa nchini Kenya, na pia tu sio Kenya peke yake bali tu dunia mzima. Lakini tu siku chache baada tu ya kuweza kuongea hivyo, ameweza kuonekana ni kana kwamba tu yuko katika Nairobi Hospital, kulingana tu na picha ambazo pia zimekuwa tu shared pale katika mitandao za kijamii. Kumbuke tu Rais Uhuru Kenyatta ni baadhi ya rais ambao pia Rais Uhuru Kenyatta, sorry, ni baadhi tu ya rais hapa nchini Kenya ambao pia watu wengi tu zaidi wanampenda zaidi, kwa sababu kumekuwa na marais wengi, lakini Uhuru Kenyatta ni rais ambaye pia ameweza kusalia rais mstaafu, kwa sababu tulikuwa na rais ambaye pia alikuwa Kenyatta, babake Uhuru Kenyatta, Moi ambaye pia watu wengi wanamfahamu, kulikuwa na Kibaki, na aliyebaki tu rais mstaafu ni Uhuru Kenyatta ambaye pia sasa hivi tu anaugua ugonjwa wa saratani, ambaye pia amesema tu anaendelea vizuri polepole tu akiweza kuendelea kutibiwa, kitu ambacho pia watu wa Kenya wengi tu wameweza ku raise concern kuhusiana na afya yake, ambao pia watu wengi tu zaidi wanafuatilia pale katika mitandao za kijamii, kitu ambacho pia kiliweza kumforce Uhuru Kenyatta kuweza come out na kuweza kumaliza speculation na kuweza ku make things clear kwamba anaugua ugonjwa wa saratani ambao pia watu wengi tu zaidi wanajua ni ugonjwa ambao pia ni very dangerous zaidi na mtu yoyote hawezi taka kuwa nao kabisa. Na rafiki yake Uhuru Kenyatta aliweza kumpoteza hivi majuzi tu kupitia the same ugonjwa ambao pia yeye mwenyewe tu anaugua, na ni kitu ambacho pia alisema tu ya kwamba alikuwa tu anamu-encourage, na pia pale katika mitandao za kijamii watu wengi tu wamekuwa encouraged kuweza kuzidi kumwombea Uhuru Kenyatta baada tu ya kuweza come out kuhusiana tu na issue nzima ya health ya kwake, kwa sababu tulikuwa tunasikia tu speculation, lakini yeye mwenyewe tu alishaweza kupatiana clear message kuhusiana na health status ya kwake ambayo pia watu wengi sasa hivi wanafahamu, na haijakuwa surprise yeye sana kuweza kuonekana hospitali hivi siku za karibuni. Katika Udaku 254 na kupatia story ambazo za trend mitandaoni, una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya.
Baby wa baby. Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.